Sikia hii. Tangu nizaliwe nilisikia story kwamba hapa duniani kuna watu maarufu, wengine matajiri wa fedha, wengine hiki na kile. Oh. Lakini nilishangaa walipofariki, ukurasa wao ulifungwa, hawakusikika tena duniani. Tangu nilipokuwa mdogo hata leo hii, nilisikia jina moja duniani. Jina hilo jina linatikisa ulimwengu wote, kila mmoja ukili Yesu, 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 Yesu. Tena ni mfalme wa wafalme wote. Yesu wa thamani, thamani, mapenzi yako yadumu milele milele. Wewe ni Mungu wa miungu yote. Tena ni mfalme wa wafalme wote. Mwanadamu, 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 mwanadamu.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Nipe Tano. Tunasikika hapa TBC FM kila siku Jumapili saa 6 mpaka pale saa 9. Yeah, labda panapokuwa na udhuru kidogo naishia saa 8 juu ya matangazo ya mpira pale. Lakini mara nyingi ni saa 9. Mimi ni Halid Gangana. Tunaonekana pia TBC 1 na TBC 2 vile vile. Shukrani kwa wadau wangu wakubwa kabisa ikiwemo Inspector Mkwama kutoka pale Oyster Bay, kituo cha Oyster Bay pale polisi. Unasema unatufuatilia sana, pamoja na Mr. Swalehe kutoka North Carolina kule nchini Marekani. Unasema ukifuatilia media za nyumbani Tanzania basi unasikiliza ama kuangalia TBC 1 ama kusikiliza TBC kwa jumla. Zipo tatu pale, lakini mara nyingi ukicheki unaangalia TBC 1, unaangalia kali kabisa Nipe Tano. Unasema hapa ndio unapocheka na kufurahi na kufahamu mambo mbalimbali. Leo tumebarikiwa kuwa na dada mwanamuziki, lakini ni mjasiriamali vile vile maarufu kabisa cha juice. Mambo fulani hajakaa sawa hapa Omi. Sawa, tuko vizuri. Muuzaji wa juice maarufu kabisa, lakini vile vile ameamua kurudi kuja kwenye mambo ya mziki haya, na wimbo wake huu unaitwa Mwanadamu. Mambo
Mambo poa.
au ndo mambo kwa Yesu?
Mambo ni poa.
Mambo ni poa.
Yes.
Lakini unapenda hizo mkujibu mambo kwa Yesu ama siku hizi mmeacha?
Mambo kwa Yesu sijui, lakini japo ni salamu, sio mbaya. Nzuri.
Haya, Mwanadamu. Na albamu yako umeipa jina la Mwanadamu.
Ndio.
Kwa nini wimbo huu ukawa ndo jina la albamu?
Katika ziko nyimbo 7. Katika nyimbo 7, wimbo wa Mwanadamu ni wimbo wa kwanza, na pia ni wimbo ambao umebeba ujumbe mkubwa sana kwa lika lote, watoto, vijana hadi watu wazima. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliona kutokana na ujumbe nilioweza kuelekeza katika wimbo huu, nikaona ni vizuri ukabeba album. Yes.
Na kwenye albamu umegusia mambo yote haya.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Na kwa nini wimbo sasa umekuwa mrefu kwenye ulimwengu huu wa vita kali kabisa? Maana kuna baadhi ya aina ya muziki ilipata dhoruba ya kutokupigwa kwa kisingizio cha wimbo mrefu una dakika 10. Na kwa nini kwa kipindi hiki Vero unatutia ngoma ya dakika 10? Ni hotuba hiyo sasa.
Ni kweli, nyimbo ambazo nimezitoa hizi zote 7 ni nyimbo ambazo niliziandika miaka kama 8 iliyopita. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo niliandika toka 2012, na wakati ule ni nyimbo ambazo nilizipata kwa mafunuo. Unavokaa katika maombi, unafunga, unamtafuta Mungu, kuna ujumbe unaopata. Na nilikuwa nikizipata katika hali ya utulivu, ninavyokuwa niko peke yangu, nimetulia.
Napata na zile melody, kila kitu naandika. Kwa hiyo wimbo wa Mwanadamu umekuwa ni mrefu kwa sababu ujumbe wake ulikuwa ni mkubwa. Alafu na japo sasa hivi kwamba nyimbo nyingi zinazopewa kipaumbele kupigwa redioni na kwenye ma TV ni nyimbo ambazo zina dakika chache. Mimi niliona sio vizuri nikafupisha ule ujumbe nilipewa, kwa sababu zipo YouTube. Naweza nikatengeneza nikaweka YouTube. Mtu kama akipenda kusikiliza wote akaenda kusikiliza YouTube. Kwa hiyo ni wimbo ambao una ujumbe mkubwa mzuri, na isingependeza kama ningefupisha basi ule ujumbe. Ila nyimbo zitakazofuata nitaendelea kufanya ambazo hazitakuwa ndefu sana, lakini zenye ujumbe wa kujitosheleza.
Ujitahidi ujaribu kutumia sanaa yako katika kufupisha mambo.
Ndio. Okay.
Pamoja na kama ni ujumbe mrefu.
Ndio.
Maana hapa tunasikiliza nyimbo 5 kwa wimbo moja. Kwa wimbo mmoja. Nyimbo nyingi sasa hivi dakika 2, 2 na nusu hivi ndio imezidi sana. Hata 2 kasoro, hata 1, lakini unatakiwa na ujumbe mrefu sana. Sawa, kwa sababu ulitaka kutoa ujumbe huo na umeahidi kwamba next time mambo yatakuwa wimbo mfupi, nyimbo fupi fupi hivi.
Okay. Ndio, ndio.
Hata kama YouTube unasema unatuachia huko tusikilize tu wenyewe.
Yes.
Hivi ilikuwa mambo ya kuimba imba ilikuwa ni kabla ya umaarufu wako kwenye kuuza juisi au baada ya fedha za juisi sasa umeamua kuziwekeza kwenye muziki?
Kwanza wasikilizaji wanifahamu, mimi naitwa Veronica Hekwe, lakini maarufu kama Madam Nica au Nica. Wengi wamenifahamu kupitia biashara yangu ya vimiminika vitokanavyo na matunda. Natengeneza fresh juice kama mocktail, tende shake, milkshake na smoothie. Kipaji changu nilijigundua naweza kuimba mara baada ya kuwa nilivyokuwa naenda kanisani. Nilivyokuwa nikienda kanisani, nilikuwa naona wanaimba vijana kwenye zile.
Hapo ulikuwa hiyo biashara yako shaianza?
Hapana, hapo bado niko shule. Yaani nazungumzia kipaji changu nilipoanza kutambua kwamba mimi na kipawa cha kuimba. Kwa nilivyokuwa nikienda kanisani nilikuwa naona vijana wanaimba. Kwa hiyo nikawa nafurahi kile kitu, nafurahi sana. Nikaongea na mwalimu wa kwaya, nikamwomba, akaniambia naweza nika join, nikaruhusiwa. Kwa hiyo nikaenda nikajiunga na kwaya, nikaanza kuimba. Hapo nakumbuka nilikuwa form 1, nilikuwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo nikawa naimba, naimba, na tulipokuwa tunamaliza form 3, tuko form 3, kuna form 4 ambao walikuwa wanamaliza. Nakumbuka tulijiunga kama watu watano, wanne wa kiume, mimi wa kike peke yangu. Tuliimba, tulitengeneza rap. Ni rap. Tulitengeneza nyimbo ambazo zilikuwa yes.
Kwa hiyo ulichana kwa kifupi. Unakumbuka ulivyochana?
Ni muda mrefu na kidogo sana.
Ndio unakumbuka. Yo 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 yo.
Yes.
Hebu ulichana vipi?
Ni maneno machache ambayo nakumbuka kipande ambacho nasema ukimwi unaua tena unaua sana. Yes, maneno mengine siyakumbuke.
Hiyo kweli ilikuwa zamani.
Kwa hiyo nikajiunga kwenye kuimba kanisani, na baadaye baada ya kumaliza kidato cha 4 ndo sasa nikakaribishwa. Nakumbuka alinipeleka kanisa la kiroho bibi yangu Pentecost, maana mwanzo nilikuwa ni Roman Catholic, tulikuwa tunasali kawaida. Kwa kipindi ilikuwa ni Serengeti, Mara.
Wapi hapo ulikuwa? Mkoa gani? Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu wa Mara. Okay.
Ndio. Kwa hiyo sasa nilivyoanza kusali kule Pentecost, tulikuwa tunafundishwa ile Biblia, wanafundisha, wanainyumbua vizuri, wanaeleza kati uhalisia wa maisha ya kawaida. Nikajikuta ndani yangu kukawa kuna vitu vinazaliwa, vipawa vikaanza kuzaliwa ndani yangu. Kwa hiyo ndo sasa nikaanza kuwa ninaimba. For siku ya kwanza nakumbuka nilikuwa nafanya field ya Basic Hotel Management, nikufanya field Leisure Plaza. Kuna dada mmoja alikuwa anaumwa, yuko chumbani amelala chini. Alafu mimi kuna wimbo fulani nikawa nauimba, mimi nilikuwa nimeenda changing room kwa ajili ya kubadilisha mavazi niingie kazini. Kuna wimbo nilikuwa naimba hallelujah, hallelujah. Yule dada akaniambia, mbona unavyoimba nasikia kuna nguvu inatoka kwako inaniingia, alafu napona. Tulikuwa wawili, lakini kile kitu hakikutoka kwenye akili yangu. Nikajua kumbe Mimi nafikiri nafurahia kuimba, kumbe ndani yangu uimbaji wangu unaweza kuwa ni uponyaji kwa wengine. Kwa ndo nikaanza kuchukulia serious. Na nilivyoendelea kumtafuta Mungu kwenye maisha yangu, huku nafanya biashara zangu ndogo ndogo namtafuta Mungu, ndivyo ndani yangu nikawa napata idea tofauti tofauti, vitu mbalimbali, nikaanza kupata nyimbo, nikawa naziandika, nazitunza. Wakati huo sikuwa na pesa ya kuweza kwenda studio, lakini nikawa naamini kuna wakati Mungu ataninua kupitia hii kazi ya mikono yangu, nitaenda studio kwa pesa yangu. Na nilikuwa napenda kusimamia na kukuza kipawa changu kupitia fedha yangu, na kama nikija kupata support baadaye, lakini tayari watu wameona njia kwamba huyu dada alithamini kipaji chake na akaweza kujituma akakisimamisha.
Kwa hiyo sasa hivi biashara zako kile kiasi ulichokipata ndio umeamua kuwekeza kwenye muziki kidogo.
Yes.
Okay.
Yes.
Ulivyowekeza na matumaini yako yanakufanya uendelee kuwekeza ama yamekukatisha tamaa fulani?
Oh, yani yananipa motisha ya kuendelea kuwekeza zaidi, kwa sababu mbele ninaona ninaenda mbali zaidi actually. Nitaenda kuwa, yani nitafika mbali zaidi, kwa sababu wanasema dalili za mvua ni mawingu, na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sivyo mnavyoniona mimi, ila mimi ninavyojiona. Kuna namna najiona baadaye. Kwa hiyo
Sawa. Umetaja dalili ya mvua ni mawingu. Oh, mi kweli siku hizi inatokea hiyo. Mawingu yanaweza katokea ngoma isinyeshe. Hali kweli ilikuwa mbaya hapa. Hongera sana kwa mitikasi zako hizo, kwa hizo issue zako.
asante sana.
Na ulisema yule dada aliposikia wimbo akaanza napona. Na wewe mwenyewe unavyoongea ni kama kuna nguvu fulani unasema unayo ama umeiona hivi sasa.
Yeah.
Una kachembe chembe fulani ka uchungaji hivi unahisi kana kujia.
Mimi ni mtumishi wa Bwana. I'm a pastor.
Wewe ni mchungaji?
Yes.
Kweli?
Yes.
Una kanisa au la mtaani?
Sio kwamba ukiwa hapana, hiyo ni kitu kiko ndani yangu kwa sababu nimekiona kupitia ofisi yangu. Nimekuwa na kitu cha kulea. Mimi wafanyakazi wangu ni mchanganyiko, wako Muslim na Christian, wote nawapenda. Lakini mimi kwao ni zaidi ya bosi wao, nimekuwa kama mama. Ninawashauri, ninawalea, ninawaongoza. Na nikiwa nazungumza nao, wanakaa katika usikivu wakinisikiliza. Na wanafurahi jana, wanafurahi sana. Hivi jana tulikuwa tuna kikao, wanafurahi, nasema ni watu wanawaambia mmepata bosi mzuri, mna bahati. Yaani mtu anawalea, anawaombea, na ni bosi wenu. Lakini sio hiyo tu, kwenye familia yangu, mimi wadogo zangu nimekuwa kama mentor. Ninawafundisha na nikiwa nazungumza nao hata mimi na feel kwamba wow, kuna kitu cha ziada ndani yangu. Kwa hiyo kupitia ile kumjua Mungu, nimekuwa kwenye familia yangu nimekuwa pastor, kwenye ofisi yangu nimekuwa pastor, hivi ni kwenye jamii.
Una mpango wa kufungua kanisa?
Hapana, siwezi kufungua kanisa kwa sababu mimi nilicho nacho nataka ulimwengu mzima waweze kumjua Mungu kupitia nilicho nacho. Kwa hiyo sijasikia hiyo kufungua kanisa, hapana. Yeah.
Kwa hiyo kuna kanjia njia fulani hivi ambapo unaona watu wanaweka tension kwa mazuri, lakini una vijana wangapi Boss Nica?
Vijana nilionao ofisini wako zaidi ya 14. Ndio.
Na wote unawalipa mshahara nini?
Ndio.
Sawa sawa. Na nimeona wanawake ni wengi sana pale kwako. Nienda makumbusho Omi kwake pale. Ana watu wengi sana wanawake, na naona mna nguvu hiyo sasa hivi. Ni kwamba mmeamua kupambania yale maisha yenyewe pasipo kutegemea sana, maana zamani ilikuwa kama pana utegemezi hivi. Wanawake mmeamua kusimama wenyewe. Vijana wengi sana wa kike sasa hivi mnapambania kombe.
Ni kweli, lakini ni passion ambayo ninayo. Aliyenipa mimi, ambaye amenipa motisha sana ya kujituma. Kwanza nimejifunza kutoka kwa wazazi wangu. Mama yangu na baba yangu ni wakulima na wafanya biashara. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaona wanafanya kazi ili wapate. Hawakai. Na pia hata kwa mfano tukiangalia kwamba nchi yetu Mheshimiwa Rais ni mwanamke na anatupatia fursa.
Sasa mshaanza kujishaua sasa.
Hapana, sio kujishaua.
Wanawake siku hizi wanajishaua. Kitu kidogo tu, Mama Samia si mmeona nini basi pale.
Na pia sasa yes, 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 actually ni kweli.
Lakini kuna kanguvu fulani hivi kanakuja.
Na pia ukiachana na hiyo kwamba nimeanza kuhustle kufight muda mrefu, ni kwa sababu napenda kuona wanawake tunapata heshima.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hem, tupe story kabla ya hiyo sasa hivi. Nica Group, kampuni yako ile ya vinywaji, juisi pale.
Ndio.
Ulianzia katika mishe gani ulivyotoka huko Mara ukaja Dar es Salaam?
Nakumbuka wakati nimetoka Mara kuja
Ulitaja Leisure Plaza sijui kule Bahari Beach kule.
ndio. Hiyo nilikuwa nimesoma Basic Hotel Management, kwa tulikuwa tunafanya field. Wakati nimeweza kidato changu cha 4, wakati nikiwa kidato cha pili, baba yangu ni mtu ambaye alipenda sana sisi tusome, tufike mbali. Lakini katika harakati zake za kazi, za biashara na kulima, kuna kesi ilitengenezwa, ilikuwa wakapelekwa gerezani. Kwa hiyo alipotezewa muda wa miaka 7.
Babako alifungwa miaka 7.
Miaka 7 yuko rumande, sio amefungwa. Kesi inazungushwa.
Yaani kufuatilia kesi.
Hiyo kesi inakuwa inazungushwa. Kwa hiyo nilivyomaliza kidato cha 4, matokeo yangu hayakuwa mazuri ya kuendelea form 5. Na familia yetu tulikuwa tumezaliwa tuko wengi.
Kwa hiyo wakati uko form 1 unajua baba yupo gerezani, yupo rumande form 2.
Form 2, kuanzia form 2.
Kwa pale ikaathiri mambo pale.
Yes, familia iliweza kuyumba na pia hata sisi hatukuwa vizuri kisaikolojia. Na unaona ukienda kumuona gerezani amepoteza yani ile matumaini. Miaka 7 hajahukumiwa na kesi ni ya uongo iko wazi kabisa, lakini watu fulani kwa njia mbaya kwa hiyo ilikuwa inatuathiri sisi kama watoto. Na pia asili ukiangalia familia pia mazingira yake hayakuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kumaliza, na mimi mentality nilikuwa naona na upeo mpana sana, ila watu wa karibu, wale ndugu wa karibu walikuwa na mawazo kwamba uolewe, ndio mentality yao kwamba olewa, maybe utamsaidia pia mamako kuchukua wadogo zako ukakaa nao. Lakini mimi nilikuwa najiona ni mtu fulani ambao natakiwa nifike mbali, najiona tofauti na watu ambao wamenizunguka kwenye ile jamii pale nyumbani. Kwa hiyo nilipopata nafasi
Kwani ungeolewa usingefanya hivi vitu unavyofanya?
kabisa, kwa sababu
Kwa hiyo hauna mpango wa kuolewa ama tayari umeshaolewa?
nitaolewa.
Ah, utaolewa.
Ndio.
DJ Omi uko fresh? Haya, eh? Ataolewa haraka.
Yes. Amen, hallelujah. Kwa hiyo haikuwa mentality, haikuwa wazo baya, ila mimi niliangalia kwamba ninaenda kuolewa, nitakuwa na familia. Sasa nitakapokuwa na familia nitakuwa na uwezo mdogo wa kuwasaidia wadogo zangu, nitakuwa na uwezo mdogo wa kupambania ndoto zangu. Ndio maana nikawa nakataa.
Na hiyo mentality yako ilikuwa sawa ama si sawa mpaka sasa hivi?
Ilikuwa sawa. Yes, ilikuwa sawa kwa sababu ilisaidia sana. Even sasa kwa sababu ya msimamo wangu ulisaidia wadogo zangu. Sasa hivi mwingine for instance mmoja mwaka jana ameweza kidato cha 4 na nimemsimamia kuanzia form 1, ni wa kiume, na nimepambana naye makundi yale ya ukuaji, anakuwa hapendi shule, lakini nikapambana naye na mshukuru sana Mungu kwamba ameweza kufaulu na amepata 1 ya 17 na anaenda form 5 na wengine wote wanakuwa.
Hongera kwake.
Kwa hiyo msimamo wangu umeonyesha kwamba nilikuwa sahihi na baba anani appreciate sana. Anani appreciate sana.
Kwa hiyo sasa hivi zile familia za kwamba mtoto wa kiume ndio anakuja kuokoa jahazi imekuwa ndivyo sivyo.
Ni sahihi, lakini pia hata wa kike anaweza kuokoa. Mungu anaweza kumtumia yeyote.
Sawa sawa.
Na wakati hivi tunakuwa huwa namchallenge baba, namwambia baba, naona kama alikuwa anaweka kipaumbele sana kwa kakaangu ambaye ni wa kwanza. Yaani anaona kama yeye ndo yuko smart, alafu mimi shuleni nilikuwa hata siko smart. Nimekuja kujishangaa kwenye uhalisia wa maisha. Mungu ana mambo yake kwa kweli.
Mungu na mambo yake kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo bado hujaniambia hapo ulifanya biashara gani kabla ya kumiliki hiyo kampuni?
Kabla ya kampuni ya juisi nilianza na ujasiriamali. Baada ya kumaliza nilisoma Basic Hotel Management 2013 na nikafanya field Bahari Beach Hotel. Nikasambaza kwenye mahoteli CV, sikuwa nimepata kazi. Nikawa napika mandazi, napika chapati, nazungusha, nilikuwa nakaa kambini Lugalo nauza. Lakini baadaye
Kambini Lugalo kwa nani? Wewe ni mwanajeshi?
sisi familia yetu babu alikuwa mwanajeshi, baba zangu wanajeshi, kwa hiyo mimi tu ndo nilikataa hiyo kazi. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya nianzie ujasiriamali hapo kwenye kuuza bites, vitafuno vitafuno.
Kwa hiyo kulikuwa na ndugu yako pale.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilianzia hapo na baadaye sasa nikaona kwamba sina msingi. Msingi ni ule wa kudunduliza. Nikaomba, ilikuwa Bamaga, nikaomba kazi, ilikuwa restaurant, nikawa nafanya kazi nalipwa 6,000 kwa siku. Sasa nikamuomba yule bosi kwamba kuna idea moja niliona kule Bahari Beach tu walikuwa wanafanya, wanatengeneza spaghetti, tambi za nyama ya kusaga, prawns, pweza. Nikamwambia niweze aniruhusu niwe napika ili niongezee mshahara kwenye ile 6,000, lakini akakataa, hakuamini ile idea yangu. Ni ikawa inanisumbua kichwani. Nikamwambia mara ya pili, ya tatu akakataa. Kwa hiyo nikakusanya, nakumbuka nilikuwa na 30,000 katika ile 6,000 ilikuwa inanilipa. Nikaanza kupika tambi mimi. Kwa hiyo nikawa nafanyia kazi mpaka saa 7. Nikitoka naanza kupika mimi zile tambi nauza, na watu Walikuwa walianza kunifahamu nilipokuwa pale, ilikuwa ni jirani na chuo cha ustawi wa jamii. Nimeanza kupika tambi pale, pesa napata namsaidia mama kijijini na wadogo zangu, na sikuacha kwenda kanisani. Nilikuwa naambatana na Mungu kazi, Mungu kazi. Kwa hiyo ndipo nilipoanzia ujasiriamali wangu. Baadaye kadri ninavyoendelea naomba Mungu na fight, nilikuwa na wakati mgumu sana, wakati mgumu sana, lakini ile Mungu ndo alikuwa ananivusha, ananipa uvumilivu. Ndo baadaye nikapata wazo la kutengeneza fresh juice.
Biashara ni kuna changamoto, wengi wanatengeneza hizo juice sasa hivi, eh? Unajitofautisha vipi kuhakikisha wateja wako wanazidi kuwepo na biashara inaendelea kuwepo pale?
Cha kwanza, Nica Juice Bar tunasema tunajali, tunathamini na kuilinda afya ya mteja, and we are always fresh. Tunahakikisha mteja wetu anapata product ambayo ni bora, na tunatengeneza katika mazingira ya usafi sana, na hatumpatii mteja kitu ambacho kimelala, tunampa kitu kilicho fresh. Kwa hiyo juice zetu ni juice zenye viwango.
Sawa.
Hatuangalii kupata pesa ya mteja, bali tunampa kilicho bora.
Sawa. Tutarejea hapo, tuachane na mambo hayo ujasiriamali kidogo, tuende huku.
Umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki Bwana. Ame, ame, umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu, umetamalaki Bwana. Ame, ame, malaika mbinguni washangilia, Bwana ametamalaki, nguvu zake zimesambaa duniani, walio gerezani waokolewa, wagonjwa wote Bwana ametamalaki, vijana wote, watoto wote, wazee wote wanashangilia, Bwana ametamalaki. Ame, umetamalaki Bwana, umetamalaki Yesu.
Haya, inaitwa Tamalaki.
Ndio.
Okay. Sasa katika zote hii ndio ina video peke yake. Kwa nini?
Nilianza kutoa audio zote kwa pamoja, na kisha nikasema nitaanza kutoa video moja moja, naweka YouTube na watu watakuwa wanapokea pia kwenye ma TV na sehemu zingine.
Yaani katika uchaguzi wako, yes, kwa nini iwe Tamalaki? Kama ulivyochagua Mwanadamu iwe jina la albamu na hii Tamalaki iwe ya kwanza kutoa video.
Mimi binafsi nilichagua Mwanadamu ndo iwe nyimbo inayobeba album, na nilipenda sana. Nazipenda zote, lakini nilianza kuupload kwenye mitandao audio, lakini watu wameupenda sana wimbo wa Tamalaki, na wengi wakaomba nikianza kufanya video nianze na huu wimbo.
Uwe wimbo
Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo la watu.
La watu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo huu ndo umeshika hatamu, yaani ni wimbo mzuri zaidi watu waliopenda sana.
Yes. Yes. Wanasema unachezeka sana. Ndio maana.
Sasa umejifunza ngoma za kuchezeka chezeka, eh?
Yes.
Wewe zinazokuja itakuwa ni za kuchezeka chezeka nyingi.
Zitakuwa ni mchanganyiko. Zitakuwa ni mchanganyiko na zitakuwa nzuri sana.
Sawa sawa. Nguvu ya Bwana imekuvuta zaidi kuingia kwenye mambo haya, kusambaza maneno ya Mungu kwa kutumia nyimbo.
Ndio.
Okay. Umefanikiwa kuwavuta watu.
Sana. Wengi sana.
Wamebadilika tabia.
Yes. Kwa sababu si tu kupitia nyimbo, ni pia mimi ni mshauri kwa mabinti. Huwa ninaenda mashuleni, shule za high school, private pia.
Na ninafanya nao ibada nikiwasisitiza hasa mabinti kuweza kujitambua. Ukiangalia sasa hivi jamii yetu imekuwa ni jamii ambayo mabinti wachache sana wanaojitambua. Wengi sana, yani sasa hivi jamii kwamba vijana wanakimbilia sana kutafuta mafanikio lakini hawajui wanayapata vipi. For instance, mtu anaweza kaniona Nica lakini hajui Nica alianza kuuza juice, anaweka maembe kwenye beseni chini. Umeona? Sasa vijana sasa hivi wanahitaji elimu, wanahitaji sisi watu ambao tuliweza kupitia mitikasi, yani kuna mikakati mchakato tulipita. Kwa hiyo tuweze kuwapa njia. Kwa hiyo nimekuwa nikijitoa pia kwenye shughuli za kijamii ili kuweza kuhakikisha jamii inatambua ya kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima upite hapa na hapa na hapa.
Kwa hiyo ni mhamasisharika mzuri kwa sababu na mjasiriamali, yani umepitia zile hasa, unajua hizo changamoto. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Sije kama mtu fulani tu hivi umefanikiwa juu, unajifanya jamani anzeni hivi nini nini, kumbe umeanza na mtaji mkubwa, una lolote, unaona ni rahisi watu kukuelewa, kumbe ni ngumu, lakini ukisimama wewe inawezekana.
Kabisa.
Mabinti wakija kwako kuomba kazi, unaangalia kigezo kipi kumpa mtu kazi na mwingine kumnyima? Kwa sababu bila shaka kuna wengine ushawanyima kazi.
Ndio, ni kweli. Ni cha kwanza anatakiwa ni mtu ambaye anajitambua. Mtu anayejitambua, anajiheshimu, na
Sasa mwingine hajitambui, si ndio inabidi ufanye ajitambue.
nitampa elimu lakini siwezi kumpa kazi kwa sababu kazini pale ile huwa nawaambia ile sio shule, sio chuo, bali ni ofisi. Kwa hiyo nahudumia watu tofauti tofauti, nawahudumia watu wa serikalini, nawahudumia watu binafsi, watu wa mashirika tofauti tofauti, nawahudumia watu ambao tayari akili zao zimetulia. Kwa hiyo anahitaji kuhudumiwa na mtu ambaye pia tayari ameweza kujitambua. Siwezi kumweka tu. Kwa hiyo ile ni ofisi, sio chuo wala shule.
Kabla hujaendelea hapo katika kusema hiyo ni ofisi sio chuo, niwakumbushe, nimeona hii changamoto watu vijana ambao wanaenda kwenye field, kwenye ofisi mbalimbali, na wakumbusha kuchangamka mkiwa pale kwenye field, kwa sababu hapo ndipo mwanzo wa wewe kusonga mbele. Na unapofika field wewe mwenyewe moyoni ama kilichokuleta ndio unajua uko field, lakini jamii ya pale haijui kama uko field. Kwa hiyo changamka, fanya kazi, iga faster kama wengine ambavyo wanaiga, jifanye na wewe pale ni mfanyakazi, ila nyuma yake jifunze mambo. Tuendelee kidogo hapo. Nimekumbusha kwa sababu niliwahi kuongea na vijana fulani wa vyuoni kukaa na changamoto hiyo. Kwa hiyo nikatia msumari hapo kidogo. Ehe.
Ya, kwa hiyo ni vigezo ambavyo naangalia. Mfano, nakumbuka kuna kijana, kuna binti mmoja aliyekuja kuniomba kazi, tena aliletwa na rafiki yake ambaye huwa ni mteja wangu. Akasema na mdogo wangu naomba aje apate kazi hapa. Lakini anavyofika, kwa sababu muonekano wa mtu unaongea kabla yeye kuzungumza. Alivyovaa, mavazi alivyovaa, unaona?
Sasa yule baba aliyokuja siku zile hapa Young Fighter alikuwaje?
Mavazi aliyovaa hayakuwa mazuri. Mimi napenda sana watu wanaojistiri vizuri, unaona? Na nakumbuka kuna mfanyabiashara mwenzangu mmoja ambaye hayuko mbali. Yeye mfanyakazi wake ilikuwa wanavaa mavazi ya mabaya sana, mabaya ya aibu, lakini yeye anaenjoy, ila mimi ndo huwa nawaambia nataka mjistiri vizuri kwa sababu mimi ni kiongozi kwenu na mimi ni mtu ambaye namcha Mungu. Kwa hiyo lazima mjistiri, muwe watu ambao mna maadili.
Kwa hiyo maadili ni kitu cha kwanza kikubwa zaidi.
Cha kwanza.
Sawa sawa. Niliona kwenye Instagram yako ulisema unajua katika siku nilifurahi ni siku ya kuapishwa kwa rais wa taifa la Kenya William.
Yes.
Bwana Ruto. Kwa nini? Ama kwa sababu kule kaskazini ni karibu. Una undugu naye nini pale? Maana Mara na Kenya ni karibu. Unaweza kuwa unatuzuga kumbe una madoni nyuma yako.
Hapana. Hapana, hapana.
Washua hivi. Ni ndugu yako eh?
Ninampenda na appreciate. Nilisema hivyo kwenye Instagram page yangu kwa sababu siku zote nampenda sana mtu ambaye anampa Mungu nafasi ya kwanza. Yaani hata kama niko kuonyesha, kwa sababu ni mtu ambaye niliona aliapishwa na kuna mchungaji alienda akamwombea, kuna kwaya zilikuwa zinaimba na yeye anaimba, anapiga makofi, lakini pia kwenye hotuba zake nyingi amekuwa akimtaja Mungu. Kwa hiyo ndo maana nilipenda, nikatamani, nikasema oh, na mimi basi namwombea mheshimiwa rais wetu, Mungu ampe hiyo moyo wa kumpenda Mungu zaidi.
Unahisi ampendi Mungu?
Sihisi hivyo, ila natamani iwe zaidi. Natamani iwe zaidi.
Yes, marais bila Mungu bwana, kiongozi yoyote Ni ngumu sana. Tumeona ukishuhudia hapa kutwa kuchwa katika nyumba za ibada kuomba, kualika viongozi wa dini, kusoma madua, mambo yawe vizuri sana.
Ndio.
Ulichukua muda gani kumaliza video yako moja? Naona hapo ulikuwa kwenye mazoezi hapa.
Ndio.
Na hii ilikuwa Tamalaki.
Hiyo ilikuwa ni mazoezi ya Tamalaki.
Tamalaki ilichukua muda gani kukamilika ile video?
Video mazoezi nilifanya siku 2 na kila siku nilifanya ndani ya masaa 2 na video tulishoot ndani ya siku 1.
Nyie nyumbani kwenu mnachunga ng'ombe?
Tunao ng'ombe sisi.
Na uliwahi kuchunga ng'ombe?
Nilishawahi kwenda lakini mara nyingi walikuwa wazazi wangu hawanipeleki, wanaenda watoto wa kiume.
Kwa hiyo hapa ni home.
Ndio.
Lakini mnakamua ng'ombe.
Tunakamua.
Okay.
Na nimesahau lakini nilikuwa naweza kukamua.
Umesahau kukamua sasa hivi? Ushakuwa mtoto wa mjini wewe.
Hapana. Hapana.
Baada ya kazi hizi, ama niambie kwanza kazi zako zinapatikana vipi sasa?
Kazi zangu
Ngoma zako 7 hizo.
utazipata utaipata Boomplay, Spotify, Audiomack pamoja na YouTube.
Watu wamefurahishwa unachokifanya.
Sana.
Video nyingine zitatoka hivi karibuni Zote.
Ndio. Nitaanza, zitatoka zote ndani mpaka mwezi wa 4 nitakuwa nimeshazitoa zote. Kwa hiyo na upload, niwape muda wa kuiangalia hii na kutoa maoni yao, lakini mpaka mwezi wa 4 zote 7 zitakuwa ziko out. Na nyimbo zitakazofuata zitakuwa ni more fire.
Sawa. More fire.
Yeah.
Sawa bwana. Kila la heri, Mungu akubariki zaidi katika mishe zako.
Amen. Amen.
Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.